Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako pendelevu ambayo ni TV online inayokuletea habari mbalimbali toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari nyingine za mashariki mwa nchi, lakini vile vile kuna habari za kanda, hata habari za kimataifa. Nayekukaribisha si mwingine bali ni mimi Msekedide. Leo ni siku ya tarehe Disemba 26 mwaka wa 2024. Haya ni matangazo ya mchana. Nini tumekuandalia leo? Jiji la Beni, wilaya ya Beni, haswa tukichukulia jiji la Beni, tofauti na miaka miwili mitatu iliyopita, sherehe za Krismasi zimeweza kusherehekewa kwa hali iliyo tulivu, huku shamra shamra zikiwa nyingi, furaha zikiwa nyingi, wazazi kama vile watoto wakisherekea usiku kama vile mchana, hali ya utulivu kukishuhudiwa, amani na usalama katikati ya jiji la Beni. Hali hiyo iliweza kushuhudiwa pia hata katika baadhi ya sehemu kadhaa za wilaya ya Beni unapolinganisha na miaka miwili mitatu iliyopita. Sherehe za Christmas mwaka huu wa 2024 zimeweza kusherehekewa kwa hali ambayo wakaaji wote, kila mmoja aliweza kujihisi kuwa na raha na wasiwasi ukaweza kusaulikana. Hebu tutizame jinsi gani mambo yalivyokuwa mchana. Kwa kweli hali ambayo ilishuhudiwa katika jiji la Beni wakati huu wa kusherehekea sikukuu ya Christmas ilikuwa ni tofauti kabisa na iliweza kuwavutia wengi, hadi iliyopelekea jamaa, familia nyingi kuweza kuchelewa kurudi nyumbani, kwa kuwa ukilinganisha au kutofautisha na miaka iliyopita, wasiwasi ulikuwa ni mwingi, hata watu kukaa makundi ilikuwa ni hofu kubwa kutokana na milipuko ya mabomu, haswa kutegwa na watu waliotajwa kuwa wapiganaji wa Allied Democratic Forces ADF, ilikuwa ikiwaacha watu wengi kushindwa kwenda kujifurahisha katikati ya mji na watu wengine, ndugu, jamaa na marafiki. Ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News, hayo ikiwa yalishuhudiwa majira ya mchana. Usiku vivyo hivyo, hali ilikuwa karibia mubadala. Utakuta kwamba hali ilivyokuwa mchana na ndivyo ilivyokuwa usiku. Hakuna habari mbaya ambayo iliweza kusikika katikati ya jiji hapa. Utakuta idadi ya watu ambao walikuwa mchana ni karibia ile ile ambayo ilikuwa usiku. Haswa usiku ilionekana kwamba kuna watu walioondoka toka manyumbani wakiwa ni familia, wazazi na watoto, ikifahamika baba, mama na watoto, kuja kusherehekea sikukuu hiyo haswa usiku. Watazamaji pia wasikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News, mahali hapo unakopaona ndiyo sehemu ambako kunapatikana roundabout au njia panda kuu kuliko zote jijini Beni hapa. Roundabout inayojulikana kwa jina la Rond-Point du 30 Juin. Tizama, usalama uliimarishwa na ndiyo jinsi mambo ilivyokuwa siku ya Jumatano ya tarehe Disemba 25 iliposherehekewa sikukuu ya Christmas inayojulikana na wengi mitaani kama vile siku ya Noeli. Basi nimekushukuru wewe uliandamana nami tangu mwanzo hadi mwisho. Nimekuomba wewe ambaye bado hujasubscribe, yaani kujiabone, usikose kujiabone. Hii ni TV yako, channel yako pendelevu ambayo unatakiwa uweze kujiabone ili utupe nguvu zaidi, na kesho tuje kwa kishindo. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, Na watakieni nyote sikukuu njema ya Christmas, Merry Christmas, na pia heri ya mwaka mpya, mwaka wa 2025 wenye mafanikio kwa kila mmoja wetu ambaye ni mtazamaji pia msikilizaji wa channel yake hii Kuna Nini News. Asante.